Kwa maoni yangu mimi hakustahili Yanga kupewa penalty kwa sababu Dube hakuchezewa rafu, na intention ya goalkeeper pia ukiangalia hakuwa na intention ya kucheza rafu. Dube alikuwa ana dribble mpira kwenye mguu wake wa kulia, ambayo sasa kwa goalkeeper naye wakati anakuja anakutana na Dube alikuwa na uwezo wa kufuata ule mpira na mguu wake ambao ndio strong foot. Naye goalkeeper alitumia mguu wake wa kulia Mudikala. Wakati anaupeleka mguu Dube alishachopu mpira. Hakukuwa na contact yoyote baina ya mguu wa kulia wa Dube na mguu wa kulia wa goalkeeper. Hilo la kwanza. La pili ilikuwa ni mtihani mwingine kukutana nao goalkeeper baada ya kupigwa chenga wakati Dube anamtambuka yule goalkeeper. Yule goalkeeper mkono wake mmoja ulikuwa umebaki juu. Lakini goalkeeper akafanya jitihada za kutoa mkono wake akaukwepesha na paja la Dube la mguu wake wa kulia. Jambo ambalo kama ingetokea contact ya mkono wa goalkeeper na paja la Dube ingekuwa ni clear obstruction ambayo imemfanya Dube asiendelee na move yake kwenda kumalizia mpira kuweka kwenye neti. Kwa hapakuwa na contact ya aina yoyote. Goalkeeper ukimwangalia namna alivyotoka kumfuata Dube, intention yake ilikuwa ni kucheza mpira. Na ndio maana ukumuona ametanua wala amemzibia njia Dube. Yaani baada ya kuona Dube ameshampita mguu wake wa kulia amepigwa chenga kipa, kipa akatoa na mkono wake ili asikutane na Dube. Kwa sababu contact yoyote pale mwenye faida alikuwa Dube.